Ya, tumerejea. Kristo, nimeahidi watazamaji kwamba kuna historia fulani watapata kuhusu wewe, kwa sababu kuna kitu umekiongea, mimi moyoni nimesikia kujua kuhusu wewe.
Okay.
Unaweza ukaeleza kidogo nani yako, wasifu wako kidogo, umezaliwa wapi na watu hivi hivi mpaka hapo.
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Moshi, Kibosho kwa wanaojua Kibosho.
Okay.
Nilisoma mpaka chuo kikuu, lakini kabla ya kumaliza chuo kikuu na kupata degree, changamoto ya kwanza ilikuwa ni kufeli chuo.
Kufeli chuo. Okay.
Nilikuwa nimeapply chuo cha ardhi.
Chuo cha ardhi. Okay.
Sasa nikawa nimepata changamoto ya mkopo.
Okay.
Kwa hiyo kutokea pale nikaanza kuona kwamba ni sina uhuru kwanza wa kujielezea kwa mtu anayenisaidia, kwa sababu hakuwa mamangu kabisa mzazi au mamangu mzazi.
Okay.
Ni msaidizi tu, ni kakangu alikuwa ananisaidia.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi kujieleza vile ambavyo nataka iwe ilikuwa inanipa shida.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nasoma kwa changamoto hizo. Lakini baadaye nikawa yani kuna kama namna ambavyo nilikuwa sijisikii kukaa chuoni.
Okay.
Yaani muda wote naweza nikawa nazungumza na wenzangu naambia da, unajua mimi mazingira siyapendi ya chuoni.
Mazingira ya chuo.
Wasema gao, mbona unasema hivyo? Unajua sisi tunakutegemea kwenye masuala ya discussion na nini, afu wewe ndio unasema vitu kama hivyo.
Ulikuwa kipanga shuleni?
Kwa kama kwenye mahesabu nikikaa tukifanya jambo lilikuwa linakamilika. Mwaka wa kwanza sikufika mwaka wa pili. Na nikawaambia kabisa mimi nipo na nyie mwaka huu, lakini mwakani sitakuwa na nyie.
Sitakuwepo.
Kwa sababu nilikuwa naona dalili zote za kufeli.
Okay.
Na kweli matokeo yalivyotoka nimefeli. Kwa hiyo nikabidi nikae mtaani mwaka mzima nisubiri wa mwaka uishe nije niombe tena upya. Sikukata tamaa. Nikaomba, nikapata, ikabisa ni apply education.
Okay.
Nikaona education angalau kidogo, sikupata UDSM.
UD sasa.
Na apply kwanza nilikuta sijapangiwa chuo chochote. Yaani ni kusani soma EGM, alafu nikawa yaani akili ilinituma jaza masomo ya science.
Okay.
Umeona?
Wewe lakini umesoma EGM.
Matokeo yanatokea kwa sababu EGM haina qualifications za kuchagua kule.
Una na hiyo. Yeah.
Inabidi nichague masomo ya biashara au masomo ya arts. Nakuja ku apply, wakaniambia tutatoa siku 20. Baadaye tutatoa tangazo, nitaomba tena upya.
Okay.
Nikasema anyway, haina shida. Kuja kuangalia nafasi, vyuo vyote vizuri havipo. Vimebaki tu vile vyuo vya kawaida. Lakini nilipata chuo cha kipo Iringa, chuo cha Uruko, nikapata kule.
Kwa hiyo ukaenda.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya kuomba chuo, nilisoma vitabu mno.
Okay.
Kila nikisoma yani vinanitia moyo kwamba sio wewe wa kwanza kufeli. Kuna watu wamefeli mara nyingi mara nyingi mara nyingi.
Lakini wakafanikiwa.
Hadi nilipata historia ya rais wa Marekani, jinsi alivyofeli vitu vingi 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 mpaka kuja kuwa rais.
Okay. Okay.
Nikaona okay, kumbe mimi sio wa kwanza kufeli. Ninayo nafasi nyingine ya kupambana.
Okay.
Mpaka nafika chuo kule Ruko, system ni hiyo hiyo, masomo kusoma vitabu, masomo kusoma vitabu. Nilifaulu, sikufeli hata somo moja.
Okay.
Lakini ndo 2000 na ni tuko mwaka wa pili tukaambiwa ajira zimesitishwa.
Okay.
Nikasema sasa ndo nimekwisha. Kule nimefeli, huku ajira hakuna. Sijui maisha yatakuwaje. Lakini nikasema anyway, kama nitakosa ajira, ninao uwezo wa kujiajiri.
Okay, that's very good mind.
Nilipata kazi shule moja, nilifanya wiki 3 nikaacha.
Okay.
Nikasema siwezi kuajiriwa, hii kazi ni ya kitumwa. Naweza nikawa machinga, nikatembea Dar es Salaam nzima, nikaweza kumake hata shilingi 50,000 per day. Nilipata ujasiri huo.
Okay.
Nikaenda nikafanya kweli biashara, lakini tulienda Iringa kule nilikosoma chuo.
Okay.
Nilifanya biashara lakini pia nilipata hasara kubwa tu.
Ulikuwa unachukua mzigo Dar es Salaam.
Nilichukua mzigo Dar es Salaam, kwanza nikachukua frame kabisa nikailipia kila kitu. Lakini pale ilikuwa sio sehemu sahihi.
Okay.
Nilikaa wiki 2 sijauza hata 100. Alafu nipo kwa mtu. Nimefikia kwa mtu na amenipa mwezi mmoja.
Okay.
Baada ya hapo nitafute sehemu ya kukaa. Nikasema sawa, lakini nikasema hii sehemu niliyopo sio salama. Nikaenda kuzunguka mjini katikati. Nitafute tu kaeneo kadogo. Kipindi hicho machinga alikuwa hawajaruhusiwa. Kwa hiyo inabidi ulazimishe maeneo ya watu umlipe. Nikapata kaeneo tu kazuri tu. Kwa mwezi nalipa shilingi 50,000. Nikafanya kazi pale, nikafanya yani ile sehemu ni ukuta, afu hapa kuna frame. Nilifanya miezi 5, baadaye huyu hapa akashindwa.
Ukachukua hapo.
Ikabidi nichukue nje na ndani.
Okay.
Ikaja kufeli baada ya ujauzito na changamoto hizi.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba nyumbani kwenu mna spirit ya kufanya biashara. Okay. Kwa hiyo sawa, ndio napata hiyo picha kwa nini ulizungumza vile.
Yaani wote wanafanya biashara na wote wanaamini katika nguvu kazi.
Wote wanafanya biashara. Excuse me. Kutoka Kibaha kurudi Moshi.
Nilivyorudi Moshi sasa kule ndo nikasema siku moja niliongea na mama afu sikuwahi kuongea naye tena maneno ya kukatisha tamaa hivyo. Kwa sababu nilimwambia mama, hapa nilipo sioni mbele, sioni nyuma, pembeni sioni chochote. Hatima ya maisha yangu itakuwa nini? Hakunijibu kitu. Nikatoka nikaingia ndani nikalia, nikamaliza, nikarudi tena. Nikampigia mchungaji mmoja. Nikaa namuelezea nipo Moshi, naomba nikupigie angalau we unaniombea. Akaniambia wewe ulijichanganya kutoka huku kwenda Moshi, acha wakumalize vizuri.
Na Moshi.
Nikafuta ile namba ya mchungaji, nikasema sasa kinachofuata ni Top TV. Top TV na mimi.
Sasa kule Moshi Top TV ulipata wapi?
Nyumbani kuna kiamzi cha Azam.
Okay. Ukaweka 10,000
10,000. Tukaika na godoro kabisa chini pale.
kwa ajili ya Top TV.
Mimi na Ashley. Ashley kilio kishaanza kupungua kidogo.
Ashley wakati bado ni kilio. Ila afya yake vipi?
Yaani kina afya yake bado ni mgogoro. Yaani kwanza hapo tupo Moshi, Ashley ana mwaka na miezi kama 4.
Mwaka na miezi 4.
Hana kiungo kilichokaza.
Kalegea mwili mzima.
Kalegea mwili mzima, hajakaa vizuri inavyotakiwa. Hatambai, anatambaa kwa tumbo. Yaani akitambaa kwa tumbo, wakati mwingine anatambaa afu akichoka ananyanyuka kama cobra. Hivyo.
Mwaka mmoja na miezi 4.
Na miezi 4.
Kwa kawaida mtoto wa mwaka mmoja na miezi 4 anatakiwa awe amefanya nini?
Awe anatembea kabisa, anakimbia.
Halo. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwenu.
Na mwingine awe anaita baba, mama.
Okay.
Basi tukakaa pale na godoro letu.
Na godoro lenu.
Tunakaa pale, chai hapo hapo, kila kitu. Yaani siwezi kufanya chochote. Na nilivyorudi kule sasa ndo yakaanza kuibuka maneno mengi zaidi. Kwamba mume kamshindwa, kamrudisha nyumbani. Wengine wanasema kaekwa ndani, kafanywa msukule. Umeona? Tulikuwa tunafuatilia kila siku, nafuatilia. Ilivyokuja sasa zamu ya Lumuli, tupo kule.
Lumuli, ushuhuda wa Lumuli.
Nikasema kipindi kile nilikosa, basi safari hii nitafanyaje? Nitamsikiliza. Nikamsikiliza, nikamaliza. Nikachukua namba yake.
Okay, nimjulishe huyu mtazamaji kwamba unapozungumza habari ya Lumuli, Lumuli ni mwanafunzi Katika darasa la SaaYaNeema ambaye alisikiliza maneno Top TV na alikuwa amepitia changamoto nyingi sana, na baada ya kusikiliza maneno Top TV ya akaponya, akapiga hatua sio ya kawaida kwenda mbele, na akaja akawa anatoa ushuhuda kwenye Top TV, na ndipo Kristo hapa akasikia huo ushuhuda. Kwa hiyo anaposema nilipomsikiliza Ramuli, basi ujue hiyo ndio picha yenyewe.
Nikampigia simu, akanambia, yani cha kwanza alichonitia moyo, akanambia kama wanakuambia wewe una mapepo, kuanzia sasa wewe sema sina mapepo, alafu sijalogwa, alafu mimi ni mzima, alafu mimi nitaishi milele.
Okay. Amen.
Sasa nikamwambia inakuwa vipi? Akanambia wewe sema tu hivyo, alafu ukiamka asubuhi sema siku yangu imebarikiwa. Kama ni Jumanne sema siku yangu imebarikiwa, Jumanne yangu ni ya baraka. Akanielezea na jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu na nini, akabariki vitu vyote hivyo, akanielezea. Akaniambia kuanzia sasa wewe sema tu hivyo. Hata kama unaona kuna mtu kakufanyia chochote, wewe sema hakuna aliyefanya hivyo.
Kuna aliyefanya hivyo. Okay.
Akaanza kunitia hamasa kwamba niendelee kufuatilia zaidi vipindi.
By Top TV.
Nikaa saa 4 kuna kipindi kilikuwa kinaruka na nipo pale.
Yeah.
Navizia mchana mchana naangalia.
Yeah.
Chomoza.
Chomoza ile Jumapili.
Sio Jumapili saa 10, saa 10.
Ah, okay, zilikuwepo saa 10 ya. Oh.
Zote.
Unakumbuka hizo ratiba.
Alafu ikifika saa 3 nipo kwenye godoro langu. Nikimaliza tunaenda kulala.
Okay. Mama alikuwa anasemaje?
Mama alikuwa ananiambia, yeye alikuwa anaangalia na yeye, afu akawa ananiambia twende kwenye maombi.
Okay.
Unaona, mama hakuniacha.
Okay.
Tunaenda kwenye maombi, lakini nikifika kule sasa wanakuambia sema mimi ni mdhambi, mimi sijui nini.
Ha.
Mimi nikawa narudisha sasa, wakisema mimi ni mwenye dhambi, mimi nasema mimi sina dhambi. Mimi sijui, akisema mimi sina kazi kwa sababu ya dhambi na nini, nasema mimi ninazo kazi nyingi. Nikawa nageuza yale maneno, anasema yeye, mimi nageuza kwingine. Umeona? Basi nikaenda kwenye maombi, nikawa naenda ili nisimvunje mama moyo, lakini nikifika kule naenda kwa target zangu.
Yeah, ni ulifanya. Hiyo inaitwa hekima.
Haikuchukua muda, yaani haikuchukua hata mwezi, nikaanza kusikia hamu ya kula.
Okay. Ukasikia hamu yako.
Yaani ninavyosikiliza, yaani ndani ni kila chakula nakisikia.
Mwanzo ulikuwa huwezi kula chakula.
Kwanza nikila vijiko viwili nasikia sauti inaniambia umeshiba, acha.
Nakumbuka kipindi hicho ulinipigia simu. Si ndivyo?
Nikupigia ndio.
Ukaniambia hiyo situation.
Haikuchukua raundi, mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nimesema sirudi kwa mume wangu, nikaanza kumpigia simu. Nikaanza kumkumbusha, unakumbuka channel tulikuwa tunaifuatilia pale na nini? Akaniambia sikumbuki vile. Nikaanza kumuelezea. Nikaanza kumuelezea, namuelezea, ninavyomuelezea, yani yeye ananishangaa mimi.
Jinsi ulivyo advance. Okay.
Yaani nikafuatilia, namuelezea, yani nasoma na Biblia kabisa, namuelezea kila kitu.
Umekuwa mwalimu tena.
Ndio tukaanza kutamka maneno pale. Hadi mama nikawa namwambia mama, si tunamwambia mama, alikuwa nafikiri ni utani.
Yaani tamka maneno.
Ninamwambia mama, leo tuko hapa na Ashley. Ashley, mwambie bibi hivi tumekula vitu vyake vingi sana, tumekula kuku, yani kuku karibu wote bandani waliisha. Mama anataka afya ya mtoto iwe nzuri. Leo akichinja huyu anakaa siku ya kwanza, ya pili anachinja tena. Maziwa yani ndio tunakunywa mpaka tunasema basi. Tukaambia Ashley, hivi vyote tulivyokula vya bibi yani vinarudi, kama ni maziwa yatarudi, mafuta, ndoo, madumu na nini na kila kitu.
Yeah.
Baraka ilifanyika kubwa na mpaka leo inaendelea kufanyika baraka ya ajabu.
Okay. Endelea kutokea pale.
Basi
Ukawa unamueleza kuhusu Top TV na teaching na nini, ukapata hamu ya kula.
Nikapata hamu ya kula kabisa. Yaani nakula kidogo lakini nasikia ndani kushiba.
Kushiba.
Alafu moyo ukawa unaanza kuwa msafi.
Okay.
Yaani ile hasira ikaanza kupungua, Ile sijui kulaumu laumu nini kilitokea, yani vikaanza kupungua.
Sikia amani. Okay.
Kwa sababu nilikuwa mnyonge kabisa, yani mnyonge. Vikapungua. Baada ya hapo sasa mume wangu ndo akaelewa kabisa, nikamwambia basi itabidi wewe uende kule.
Klabu sasa.
Kule ndo utayasikia vizuri. Yaani mimi naona kama kuna vitu mimi navikosa. Ukifika nunua na kile kitabu Aya za Shetani.
Chaya za Shetani.
Akakinunua. Sasa aliponunua,
Ila by the time anipigia simu tunaongea. Kipindi tunaenda makanisani huko tunaambiwa tuombe na nini, lakini tukiomba hatupati majibu na amani, hatupati amani.
Yale majibu. Yeah.
Lakini namna ambavyo alikumbusha anipigia simu tunaongea maneno, anasoma, tunapata amani kabisa, tunaridhika kabisa yani.
Nyinyi tu amani. Amazing. Wonderful.
Kabisa yani. Yaani kuna change kabisa kwenye moyo yani kabisa, tofauti ya kipindi hicho na sasa hivi.
Kwenye maisha. Oh, wonderful. Okay. Wonderful.
yaani tulikuwa tulianza kutamka maneno, tuna chat tunayatamka yale maneno kwa sababu
Kwenye chati.
Chat.
Wewe ni mkuu, wewe ni juu.
akanambia kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa, nikamwambia basi kama ni hivyo, kwa sababu kurudi mjini itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo itabidi tufanye mpango huku huku kijijini, tutafute angalau hata kazi nitakayoifanya ili maisha yaende.
Yaende.
Kweli alinitia nguvu, akanambia wewe unaweza na una uwezo wa kufanya vitu vikubwa,
Yeah.
wewe sio wa kukaa huko.